Habarini za wakati huu wapendwa watazamaji, napenda kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu ijulikanayo kwa jina la Afya kwa Wote. Na hapa tunaendelea kupeana elimu na uelewa kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Na siku ya leo sehemu ya tatu inasema matumizi sahihi ya dawa kwa mama mjamzito. Tunapoongelea mama mjamzito tunamaanisha nini? Mama mjamzito ni yule ambaye amebeba ujauzito kuanzia tangu alipojitambua kwamba ni mjamzito mpaka miezi 9 pale anapojifungua mtoto. Wamama hawa huwa wanapata changamoto nyingi sana katika kipindi hicho kwa sababu huwa wanatumia dawa bila kufata wataalamu wanasema nini, bila kufata maelekezo. Hivyo basi, ewe mama mjamzito, ili uweze kutambua kwamba kwa kipindi hiki sasa hivi wewe ni mjamzito, yaweza kuwa umeplani wewe na mwenzako, na katika kuplani huko lazima utajua kwamba katika kipindi hiki chote mimi nahitaji kupata mtoto. Na mpataje mtoto? Umejiseti katika kalenda yako. Katika kuseti kalenda yako, naamini kabisa ukishapata ujauzito ndani ya wiki 1 mpaka 2 utapata dalili zifuatazo. Dalili hizo ni pamoja na kuanza kujisikia unataka kutapika, utajihisi kutapika. Pia hapo hapo utajihisi unaumwaumwa, mwili wako umechoka, utakuwa unapata homa. Sasa katika kipindi hicho chote unapokuwa unajisikia katika hali hiyo na umeplani kwamba unataka upate mtoto, moja kwa moja katika kipindi cha wiki 2 unatakiwa ukapime. Katika maduka yetu tunauza vipimo vya UPT. Vile vipimo vinaenda kukusaidia kutambua kwamba wewe kwa sasa hivi ni mjamzito. Hivyo basi, kabla hujatumia dawa yoyote ile na umeshaanza kujihisi katika dalili hizo na uko katika matarajio ya kupata mimba, unachotakiwa kufanya, chukua kipimo chako. Kipimo kile tunaenda kukitumia kama ifuatavyo. Kipimo hicho kimekaa katika mfumo huu hapa, na katika huo mfumo hicho kipimo kina sehemu mbili. Kuna sehemu ya testi, kuna sehemu ya control. Na hii ni sehemu unayoelekezwa kwamba ndio unaenda kudumbukiza katika sehemu yako ya haja ndogo, badala ya kupata haja ndogo ule mkojo wako unaweka sehemu kwenye chombo ambacho hakina mchanganyiko wowote ule, halafu ndo unachukua kipimo chako unaenda kupima. Unapomaliza kuplace UPT test katika sehemu ulipoweka mkojo wako, kinachoenda kutokea sasa, hiki kipimo kitaonesha mstari wa kwanza au wa control. Ndani ya dakika 2 mpaka 5 kitaonesha mstari wa kwanza wa control. Alafu baada ya hapo, kama utakuwa ni mjamzito kwa umepata ujauzito na hizo dalili ulizonazo unazojihisi labda kichefuchefu, homa, kutojisikia nguvu katika mwili wako, ina maana mwisho wa siku huu mstari utaanza kuonesha, lakini utaonesha kwa mbali sana kwa sababu bado ujauzito wako utakuwa bado ni mchanga. Hivyo basi, ukishaona huu mstari ndani ya dakika 5 unaanza kuonesha kwa mbali, utakuwa huonekani vizuri, tambua kabisa wewe mpaka hapo ni mjamzito. Kinachotakiwa kufanyika ni nini? Mpendwa mtazamaji, hewa mama mjamzito, unachotakiwa kufanya first of all, hakikisha unaenda kuwaona wataalamu wa afya. Anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa nesi, anaweza kuwa mfamasia. Mweleze kwamba bwana, mimi sasa hivi ni mjamzito. Je, natakiwa nifanyeje? Na ndio maana mara nyingi tunashauri sisi kama wataalamu wa afya, basi anza kliniki yako moja kwa moja kwa ajili ya usalama wa mtoto aliyeko tumboni. Kwa nini tunashauri hivyo kwamba uanze kliniki moja kwa moja au uende kwa mtaalamu? Tunatambua kabisa unapokuwa mjamzito, ule ujauzito huwa unapelekea mtu kinga za mwili zinashuka na unapata magonjwa nyemelezi mbalimbali. Sasa katika kipindi chote cha miezi 9 kama tulivyokuambia hapa, kuna trimester ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hiki kipindi cha miezi 9 huwa kimegawanyika katika miezi mitatu mitatu. Katika miezi hii mitatu unatakiwa utumie dawa zako kwa usahihi kadri ambavyo unakuwa unaelekezwa. Lakini kwa sababu watu tunakuwa hatuna utaalamu wa kwamba utumie dawa hii, utumie dawa ile, ndio tunasisitiza sana hakikisha unaenda kumuona mtaalamu wa afya ili akupe maelekezo mazuri. Kwanza kabisa katika trimester ya kwanza hii hapa, miezi mitatu ya mwanzo huwa ni hali fulani ya damdamu, ambapo sasa unaweza ukawa umeumwa magonjwa mbalimbali kabla hujawa mjamzito, na ukishakuwa mjamzito yale magonjwa yataendelea kukushambulia. Sasa tunachokifanya ni nini? Dawa ambazo unatumia kabla hujawa mjamzito huwa zinaweza kukutibu, lakini zile zile dawa ukizitumia ukiwa mjamzito huwa zinakuwa na madhara. Zinaweza zikakupelekea mimba ikatoka, mimba inaweza ikatoka, au mimba inaweza isitoke, lakini ukapata madhara kwa yule mtoto atakayekuja kuzaliwa. Na katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, kama mimba isipotoka na umetumia dawa zisizoruhusiwa, aidha anaweza kazaliwa mtoto kilema au anaweza kazaliwa mtoto mwenye changamoto mbalimbali.
Katika kipindi cha miezi mitatu ya msimu wa pili, second trimester. Second trimester bwana, katika kipindi hiki, hewe mama mjamzito, ndio kipindi ambacho mtoto anakuwa anaanza kutengeneza baadhi ya viungo. Sasa ukija kutumia dawa ambazo wewe umejisikia unaumwa, labda una malaria, una typhoid, una UTI, yale magonjwa ambayo yanatushambulia sana katika kipindi hicho. Katika kipindi hicho, hewe mama mjamzito umezoea kutumia dawa fulani na kutibu UTI. Sasa unapoenda ukiwa mjamzito, ukiwataarifu madaktari na wataalamu wote, watakupa dawa sahihi ambayo haitoleta madhara ya kuzaliwa mtoto kilema, haitoleta madhara ya kuzaliwa mtoto mwenye mapungufu ya viungo fulani, haitoleta madhara ya kutoa ujauzito wako. Hivyo katika kipindi cha miezi mitatu ya pili, ambao kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 wa mimba yako, hakikisha unapoumwa unaenda kumwona mtaalamu wa afya, anakutibu kwa dawa sahihi na dawa elekezi. Katika trimester ya tatu, miezi mitatu ya mwisho, ambapo ni kuanzia mwezi wa 7, wa 8 mpaka wa 9, hapa kuna mifumo mbalimbali ya mtoto inakuwa inatengenezwa. Sasa katika kutengenezwa kwa ile mifumo, ukitumia dawa bila maelekezo, mpendwa mtazamaji, hapo utakuwa umepoteza vitu vingi sana. Kwa maana ya kwamba ukitumia dawa kuna hatari kubwa sana ya kumzuru mtoto atakayekuja kuzaliwa, maana sasa zile dawa zinakuwa na madhara kwa mtoto. Kwa hiyo tunasisitiza sana uwe chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya unapokuwa mjamzito, kabla hujatumia dawa yoyote ile, iwe ni mafua, iwe ni kikohozi, iwe nini, ugonjwa wowote ule, hakikisha unaona wataalamu wa afya ndio unaweza kupata dawa za kutumia zenye ubora na umakini na usalama kwa mtoto aliyeko tumboni. Lakini pia sambamba na hapo, mama mjamzito katika kipindi hicho tumeshakwambia unakuwa na magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi huwa yanasababishwa na kushuka kwa kinga yako ya mwili. Kwa nini kinga ya mwili inashuka? Kwanza tutambue kabisa, mtoto aliyeko tumboni anakuwa anaishi kwa kukutegemea wewe mama. Unachokula mama ndo anachokipata mtoto. Ina maana sasa wewe katika hali hiyo, ili mtoto aweze kupata ubora na kukua vizuri na kuendelea vizuri, lazima unachokipata mama, afya bora ya mama ndo afya bora ya mtoto aliyeko tumboni. Hivyo basi huwa kuna changamoto ya kupungukiwa damu. Tunapopungukiwa damu, huwa kuna dawa elekezi ambazo huwa mnapewa. Kuna folic acid, kuna ferrous sulfate. Hii dawa inasaidia kuboost damu, na ukisha boost damu unakuwa umeongeza kinga ya mwili. Ukishaongeza kinga ya mwili, basi mama ataishi vizuri na ujauzito wake mpaka siku ya kujifungua, na mtoto atakayezaliwa atakuwa katika ubora ule tunaotarajia, ili tuweze kujipatia mtoto tunayekuwa tunamhitaji. Lakini pia tunazingatia swala la usafi. Mama mjamzito, hakikisha unakuwa msafi muda wote. Hakikisha unajiweka katika hali ya usafi. Usafi ni jambo muhimu sana, iwe katika kutumia dawa, iwe katika kufanya chochote kile. Na maana kile kinachokuzuru wewe kinamzuru na mtoto aliyeko tumboni, na lengo tunataka tumpate mtoto. Hivyo basi azaliwe mtoto ambaye hana shida yoyote ile ya kiafya, hana changamoto yoyote ile, hana changamoto ya kiakili, hana changamoto ya viungo, hana changamoto ya makuzi yoyote yale. Tunatakiwa tumeze dawa kwa kufuata ushauri wa madaktari zetu. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo kama ulivyopewa, usitumie dawa yoyote ile bila kumsikiliza mtaalamu wa afya, aidha nesi au daktari au mfamasia, kwa usalama na ubora wa mtoto aliyeko tumboni na kwa kumaliza salama mchakato wako na kujifungua kupata mtoto. Asanteni kwa kunisikiliza. Nipende kusisitiza mpenzi mtazamaji, hakikisha una subscribe channel zetu, ukomenti, ulike ili uendelee kupata mafunzo ya elimu na uelewa kuhusu matumizi sahihi ya dawa katika mambo magonjwa mbalimbali na uweze kuendelea katika ubora wako wa afya. Asanteni kwa kunisikiliza.